Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya mchana na neno kwa ufupi linalokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninasoma katika kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 30 na kuendelea. Biblia inasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi ya werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu kila aina. Naye amemtia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki na kabila ya Dan. Amewajaza watu hao akili za moyoni. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi za samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi za werevu. Tunaona hapa kuna mtu anaitwa Bezaleli na Oholiabu. Bezaleli na Oholiabu. Hawa watu Mungu aliweka kitu cha tofauti ili kuyatimiza makusudi yake ndani yao, na akaweka ubunifu, akaweka akili, akaweka ujuzi, akaweka hekima. Kwa hiyo maandiko yanasema roho ya Mungu iliingia ndani yao, halafu ile roho ya Mungu ikaachilia hekima, halafu ikaachilia akili, ikaachilia ujuzi katika kazi ya ustadi wa kila aina na kuvumbua kazi za werevu. Kwa hiyo tunaona akafanya kazi mbalimbali huyu Bezaleli, na ndani yake Mungu alimpa roho, halafu ile roho ya Mungu ikaenda ikaamsha vitu vya tofauti ndani yake. Lakini pia tunaona na Oholiabu naye Bwana akamaachilia roho yake ndani, halafu hiyo roho ya Mungu ikaenda kuachilia akili za kila aina katika kutenda kazi. Akaachilia akili za moyoni. Biblia inasema akili za moyoni ili zitumike katika kazi ya werevu, akili za moyoni. Sasa tunaangalia hawa watu wawili, halafu nataka niseme na wewe mchana wa leo kwamba vile ambavyo unafanya kazi yako halafu roho wa Bwana hayupo ndani yako, ataiweza kufungua akili na ufahamu, maarifa na ujuzi, halafu aachilie akili ya moyoni. Kwenye hiyo biashara yako ni lazima umsii Roho wa Bwana aingie ndani yako ili afungue akili ya rohoni, akupe ujuzi na maarifa. Huyu Bezaleli na Oholiabu walikuwa na roho wa Bwana. Yule roho wa Bwana akaenda kuwapa akili, akaenda kuwapa ujuzi, akaenda kuwapa maarifa. Unahitaji maarifa kwenye biashara yako, unahitaji ujuzi kwenye biashara yako, unahitaji akili ya moyoni kwenye biashara yako. Hivi ni vitu ambavyo huvipati shuleni, hivi ni vitu ambavyo huvipati kwa uzoefu. Hivi ni vitu vinavyoachiliwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Na ndio maana unakuta kama ni elimu, wapo maprofesa wenye akili na elimu za kutosha, lakini ni maskini, kwa sababu elimu zao ni za madaftari, elimu zao ni za darasani, lakini hawajaachiliwa elimu ya Roho Mtakatifu. Hii ni elimu ya Roho Mtakatifu ambaye akiingia ndani yako anakupa akili, anakupa ujuzi, anakupa maarifa. Na ndio maana akasema na akili ya moyoni. Nini maana ya akili za moyoni?
Tunaona hapa anasema akawajaza watu hao akili za moyoni. Anamaanisha kwamba sio akili walizojifunza darasani kwa kujua mambo, wala sio akili ambazo wanajifunza ama akili zinazotokana na kuwa na uzoefu, bali ni akili za moyoni zitakazo kutofautisha wewe mwenye duka lako na mwenye duka la pembeni. Lazima uwe na akili za moyoni, kwa sababu kama experience ya biashara watu wengi wanayo, kama uzoefu watu wengi wanayo, kama mitaji watu wengi wanayo. Lazima uwe na kitu cha tofauti ambacho kitakutofautisha wewe na jirani yako. Lazima uwe na kitu cha tofauti ambacho kitakutofautisha wewe na mfanyakazi mwenzako mahali ulipoajiliwa. Kwa sababu kama shule mmesoma, kama ni maaccountant wote mmesomea accounts, mnaelewa. Kama ni CPA wote mnazo. Kama kufaulu mtihani wote mlifaulu, wote mnaitwa maaccountant. Kama ni maengineer wote mnaitwa hivyo, wote mmepitia darasa, wote mmepitia masomo yanayofanana. Ni nini kitakachokutofautisha wewe na mwingine, hata kikufanye wewe wa thamani? Ni akili ya moyoni, ambayo hiyo akili huwa anaiachia Roho Mtakatifu peke yake, kama alivyoiachilia kwa Bezaleli, kama alivyoiachilia kwa Oholiabu. Nataka Bwana aachilie akili ya moyoni. Kama unadhani unafanya kazi, unafanya biashara, uko unajishughulisha na jambo lolote, lazima uwe na akili ya moyoni. Lazima upate ujuzi, akili, ufahamu, maarifa, hekima kutoka kwa Roho Mtakatifu, sio kutoka kwa wanadamu, sio kutoka kwenye mazingira. Nataka niombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la mchana wa leo. Asante kwa ajili ya maarifa. Asante kwa ajili ya nguvu unayoachilia. Asante kwa ajili ya roho yako inayoenda kumwingia mtoto wako huyu wakati huu na kumpa akili, maarifa, ujuzi, na unaenda kumpa ufahamu, hekima katika kila anachokifanya. Roho Mtakatifu, asante kwa maana neema yako yatosha. Mtoto wako huyu, fungua milango katika ulimwengu wa roho, roho yako ingie ndani yake na akatembee katika maarifa yako, e Bwana, katika jina la Yesu ninaomba Roho Mtakatifu msemeshe mtoto wako huyu. Roho Bwana, ingia ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Roho Bwana, kaa ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Roho Bwana, fungua vilivyofungwa ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, aone neema ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya roho wako, asante kwa ajili ya neema unayoiachilia ndani ya mtoto wako huyu. Sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na kama ndani yako unaona unaguswa na somo la mchana wa leo, na unaona ndani yako kama Bwana unatamani Bwana akuachilie ufahamu, aachilie roho aliyoachilia kwa Bezaleli na Oholiabu, unatamani Bwana aiachilie hiyo roho. Kama ndani yako shauku imekuwa kubwa sana, basi shika sadaka yako na utaiachilia hiyo sadaka, na utaniambia ya kwamba nataka roho ya Bwana iliyokuwa kwa Bezaleli, roho ya Bwana iliyokuwa kwa Oholiabu iwe ndani yangu. Sadaka hii ipige kelele, na hiyo sadaka itaenda kugusa uso wa Bwana, itaenda kuweka ukumbusho katika kiti cha enzi. Mungu wangu akubariki. Basi unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au kwenye namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.